لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: الحديث العاشر أو التاسع. نعم، حديث أبي هريرة: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم. نعم، نبدأ بالحديث الثامن، وهو حديث أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال، حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنسمع عن أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatazami kwenye viwiliwili vyenu. Hatazami viwiliwili vyenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalas, Mtume sallallahu alayhi wasallam hatazami viwiliwili vyenu. Naam, ايش قلت؟ الرسول، جزاكم الله خيرا. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatazami viwiliwili vyenu, yani mili yenu, kwamba labda ni mikubwa au ni wazuri. La, haangalii hivyo, haangalii viwiliwili vyenu. Wala ila suwarikum, wala Allah hatazami zile sura zenu, hatazami sura zenu, hatazami namna mlivyo, yani maumbile yenu namna mlivyo au sura zenu zilivyo, kwamba labda ni nzuri kuliko wengine. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini anatazama kwenye nyoyo zenu na matendo yenu. Kwa maana anatazama katika nia, anatazama katika nia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yale matendo ya mja anayokuwa nayo yanatakiwa yawe ni yenye kuambatana na nia na ikhlas, yaambatane na ikhlas, al-ikhlas lillahi azza wa jalla. Kisha akasema katika hadithi nyingine, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, Abdullah ibn Qais al-Ash'ari qala su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'an ar-rajuli yuqatilu shuja'ah. Suila 'an ar-rajuli yuqatilu shaja'a, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtu ambaye anapigana kwa lengo la kuonyesha ushujaa wake. Mtu anapigana kwa lengo la kuonyesha kwamba yeye ana nguvu, ni shujaa. Wa yuqatilu hamiyya, na anapigana kwa lengo la kujihami au kuwahami watu wengine. Anawahami watu wengine, ima anawahami kabila lake, analihami kabila lake, au anawahami watu wengine katika chama chake au wama ila dhalika. Wa yuqatilu riyaan, na mtu mwingine anapigana kwa lengo watu wamuone, watu wamuone, anapigana kwa riaa. Ayu dhalika fi sabilillah, ni nani katika hao ambaye anakuwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ayu dhalika fi sabilillah, ni nani katika hao ambaye anakuwa katika njia ya Allah? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, mwenye kupigana ili liwe neno la Allah subhanahu wa ta'ala juu, ili neno la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu, Fa huwa fi sabilillah, basi huyo anakuwa katika kupigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kwa maana kila mmoja amehukumiwa na nia yake. Huyu amepigana ili aonyeshe kwamba yeye ana nguvu, na huyu amepigana kwa lengo la kuwahami ndugu zake au familia yake au kabila lake, na mwingine amepigana ili awaonyeshe watu. Sasa wote hawa hawapo katika njia ya Allah. Yule ambaye yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayepigana litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu. Tayyib. Wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi, Allah mridhie, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha iltaqa al-muslimani bisayfayhima, idha iltaqa al-muslimani bisayfayhima, watakapokuwa wamekutana Waislamu kwa silaha zao mbili, kwa mapanga yao mawili, huyu ana silaha na huyu ana silaha. Raait falqatilu walmaqtulu fi an-nar, falqatilu yule mwenye kuua, walmaqtul na yule mwenye kuuawa, fi an-nar, wote wataingia motoni, wote hao wataingia motoni. Qultu, nikasema ya Rasulullah, hadha alqatil, nikasema ewe mtume wa Allah, huyu ameua, yani kwa maana huyu aliyeua. Naam, hakuna ishkali katika masala ya kwamba huyu aliyeua kwamba anaingia motoni, ishkali haipo kwa sababu yeye kamuua mwenzake. Hadha alqatil, yani kwamba huyu aliyeua huyu ni haki, naam, aingie motoni. Kwa nini? Kwa sababu yeye kaua. Sisi tumefahamiana hapo, yeye kaua. Fama balu almaqtul, vipi huyu ambaye kauawa, kwa nini pia naye aingie motoni? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, hakika yeye alikuwa na pupa ya kumua mwenzake. Kwa maana nini, kitu gani ambacho kimefanya wote waingie motoni? Kilichofanya wote waingie motoni kwa sababu wote walikuwa na nia, kila mmoja alikuwa na nia ya kumua mwenzake, kila mmoja alikuwa na nia ya kumua mwenzake, na hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo nia imekuwa ni kuathiri. Na hapo kuna masala ambayo wanayataja ahlu alilmi katika masala kama haya, katika masala ya kufanya na kutofanya. Naona pale aliposema fa hadha alqatil, yani dakhala fi an-nari bisababi qatl akhihi, fa hadha alqatil ay dakhala fi an-nari bisababi qatl sahibihi au bisababi qatl akhihi, kwamba huyu aliyeua ameingia motoni kwa sababu ya kumuua ndugu yake. Fama balu almaqtul yadkhul fi an-nar wa huwa lam yaqtul akhahu, vipi huyu aliyeuawa aingie motoni wakati yeye hajamuua ndugu yake? Yani huyu aliyemuua mwenzake, naam, anaingia motoni kwa sababu kamuua mwenzake. Vipi huyu ambaye ameuawa, kwa nini aingie motoni wakati yeye hajamuua? Tumefahamiana ikhwata. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema fa hukmuhum hukmul qatil, akasema wote wataingia motoni. Yani hukumu yake innahu arada qatla sahibihi, yeye ametaka kumuua mwenzake. Kwa maana hukumu yake ni hukumu ya qatil. Limadha? Lianna kilayhima arada an yaqtula akha, kwa sababu wote hao kila mmoja alikuwa na nia ya kumuua mwenzake. Falhukmu binniya wa in lam yahsul al'amal, hukumu inakuwa kwa nia hata kama matendo hayajapatikana. Yani inawezekana matendo yasipatikane, lakini mtu akahukumiwa na nia kwa kile alichotamani au alichokusudia kukifanya. Wa huna mas'ala, wa huna mas'alatun, na hapa kuna mas'ala, wa hiya man lam yaf'al al-muharram, wa hiya man lam yaf'al al-muharram, nayo yanahusiana na yule ambaye hajafanya jambo la haramu, yule ambaye hajafanya jambo la haramu.
Faman lam yaf'al al-muharram yanqasimu ala thalathati aqsam. Man lam yaf'al al-muharram yanqasim ala thalathati aqsam. Yule ambaye hajafanya jambo la haramu anagawanyika sehemu tatu, au wale ambao hawajafanya jambo la haramu wanagawanyika sehemu tatu. Alqismu alawwal, sehemu ya kwanza, alla yaf'alahu lillah, alla yaf'alahu lillah, kwamba hilo jambo la haramu asilifanye kwa ajili ya Allah, yani kwa maana yatrukuhu lillah, yani ameacha jambo la haramu kwa ajili ya Allah, kaacha jambo la haramu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.